Sifu Yesu Kristo. Nyano na makatala. Dali hutinacha. Hongereni sana. Hongereni sana. Poleni pia na uchovu. Asante sana. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa ratiba yetu kwamba asubuhi tunahitimisha kwa nini? Kwa misa, si ndio? Jana Father aliyatolea maelezo mengi sana kuhusu nini? Msalaba, si ndio? Naamini tulielewa vizuri na ndio maana tumekesha nao vizuri. Na nimeona watu wakiwa na uchaji, wakiwa na ibada, na watu wamekuwa huru kuzungumza na Mungu wakiyaeleza yote wanayotamani awatendee katika maisha yao. Sawa jamani? Hongereni sana. Lakini hili ni ishara kwamba mmekomaa kiimani. Mnazungukwa na madhehebu mengi sana, si ndio? Na huwa hawasemi vizuri sana juu ya msalaba, si ndio? Lakini ninyi hamkujali yote hayo, bado mkabaki na imani yenu, imani mliorithishwa na wazee wenu, na ninyi mkaona imani hiyo isifie mikononi mwenu, bali muiendeleze kwa vizazi vijavyo. Hilo nawapongezeni. Lakini wengi wetu tukio hili, uzoefu huu ni kwa mara ya kwanza, eti? Sio wote tumewahi kuwa kushuhudia shughuli za msalaba, kwa sababu msalaba huu wa jubilei huwa unapita mara chache sana sana sana. Kwa sasa tunatazamia kupita tena mpaka 2050, sio leo. Lakini pia mmeona nguvu ya msalaba, si ndio jamani? Wangapi wamefarijika nao? Yaani toka unafika jana, yani unaona kweli msalaba huu mimi umenitia nguvu. Wangapi? Umeona kuna tofauti fulani, si ndio? Na mnatamani kama ungeendelea kuwepo, si ndio jamani? Yaani natamani hata kama utarudi nyumbani utaendelea na shughuli, mifugo, mashamba, na siku nyingine ukiona matatizo unatamani ukija kanisani uje tena uone nini? Msalaba, si ndio? Na hata wale waliokuwa wanasimamia, yani wameona sasa ni vijana, naona sasa na nyinyi imani imeongezeka. Eti vijana imeongezeka. Yaani unatamani hata siku nyingine ukija kanisani ukute nini? Msalaba. Yaani ueleze matatizo yako mbele ya nini? Ya msalaba. Kwa hivi kanisa letu limekuwa lina upekee fulani. Sasa msalaba huu hatutakuwa nao. Niwaeleze jamani, sawa? Umepita tu kama bahati, unakwenda kutenda kazi na mahala pengine. Na wenzetu huko wanahitaji leo iteni huko wanakusanyika, muda sio mrefu tayari kuupokea na wao wautumie kama tulivyoutumia sisi. Sawa jamani? Mmeona msalaba ulivyowaletea mambo mengi mazuri. Sawa? Mimi nachoomba vanyidindrimuni nemyenu nisuka ulu lumu. Sawa? Msalaba wenyewe si unaondoka, nyinyi mbaki nao. Mimi naomba msiruhusu uondoke. Msiruhusu uondoke. Msalaba ukiondoka tu, msalaba ukiondoka, tulipokuwa pale tunarudi hatua hata 10 nyuma. Yaani tulipulinga. Yaani usikubali msalaba huu uondoke. Sawa? Ubaki, yani hapa mkubali ubaki hapa hapa, usiondoke, usiende mahali popote pale. Yaani kama umefika, waambie hapa ndio break, hakuna kwa kwenda. Ubaki hapa hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Huu msalaba ni ishara tu. Sawa? Huu msalaba ni ishara tu. Hata ulipokuwa unakuja hapa ni ishara tu. Msalaba halisi unao wewe moyoni mwako. Yaani tukulingana.
Hii ni ishara tu, ni kiashiria tu. Tumeelewana? Msalaba halisi unao wewe moyoni mwako. Jana tumeupokea pamoja, isha tumeipokea pamoja hii alama. Baada ya hapo, baada ya kuielewa hiyo alama, tumeichukua, tumeibeba, tumeiweka wapi? Moyoni. Nyanu tipulingani. Kama watu nyingi ngamtima, mticheli ngingamtima nyanu. Mticheli ngingamtima. Kona wewe na kuomba leo msalaba huu usikubali uondoke, sawa? Ila alama ruhusu iondoke. Tumeelewana? Alama hii uruhusu ifanye nini? Iende. Ila msalaba ubaki. Wangapi wapo tayari kubakisha msalaba, wabaki nao? Wangapi wanataka msalaba usiondoke? Ah, safi. Asante. Wow, wow. Shusheni mikono. Mimi nawapongezeni sana. Hongereni. Ila alama hii muiache iende, si ndio?
Ndiyo.
Nasema ni alama kwa nini? Hivi hapa ni vyuma, sawa? Hivi hapa ni nini? Ni vyuma, na hii ni nini? Ni mti. Sio tumeelewana? Huu hapa ni mti na hii hapa ni sanamu. Sio tumeelewana? Ila hii yote ukiitazama ina ujumbe fulani. Sio tumeelewana? Kwa hivi ule ujumbe ubaki hapa, ila haya mengi hivi vingine vyote viondoke, sawa? Hivi vingine vyote vifanye nini? Viondoke. Ila alama inayokuwepo ndani humu yote iliyoleta maajabu hapa yote, naomba usiruhusu iondoke. Tupulingine nyama. Usiruhusu ifanye nini? Iondoke. Alama hii hata wenzetu kule wanahitaji. Sio tumeelewana? Na wao wanahitaji wapate kilichopo ndani ya hiyo alama, na wao wakibakishe mioyoni mwao. Kwa hivi mimi nachomba hii hapa turuhusu iondoke, ila msalaba ubaki moyoni. Sio tumeelewana jamani? Usiruhusu uondoke. Leo tumeeleza matatizo yako. Umeeleza nini? Kwa hiyo hiyo imani ibaki, ibaki. Sawa? Kuna wengine wasije wakatoka hapa ndio usali mwisho. Hivi unake wawili hukae ndio masimu. Nyana, hamu. Tuendelee imani tuliojichotea saa hizi, uchaji tuliochotea kutokana na ujio wa msalaba huu, naomba ubaki. Naomba ufanye nini? Ubaki. Sawa? Sio kwamba msalaba ukiondoka na msaada wa Mungu unaondoka. Ndio kataa leo nyana. Msaada wa Mungu unabaki pale pale. Ndio maana nimesema ruhusu alama iondoke, ila msalaba ubaki nao nyumbani. Sawa? Wenzenu wana wa Israeli, Mungu walikuwa kule utumwani wa Misri, wamezaliana, wamekuwa wengi, wanapata changamoto, wakamlia Mungu, tunateseka. Mungu akawaokoa kupitia Musa. Sasa njiani wamepita na majanga ya njaa, kiu ya maji, kwa sababu wanapita jangwani na nini, wakaanza kumnung'unikia Mungu na kumlaumu. Sawa? Wewe ndio Mungu gani umetutoa kule tunahangaika, sasa hapa njaa na nini na nini. Mungu hapendi kulaumiwa. Nyando tuipulingani. Mungu halaumiwi. Mungu hanung'unikiwi kama wengine wanavyosema bosi hanuniwi. Bosi hafanyi nini? Hanuniwi. Mungu hanung'unikiwi wala halalamikiwi. Wamesahau yote mazuri aliyowasaidia kuwavusha bahari ya Shamu, kuwalisha mana jangwani. Leo wanalalamika. Mungu anapata hasira. Hata ungekuwa wewe, Mungu anapata hasira, anaruhusu nyoka. Nyoka wale wakawang'ata, walikufa watu wengi sana. Walipokufa wakarudi wakasema, Mungu bado tusuka tuhongije tukahali makosa na yuwe siyuwe esitulawi. Haya, ndio Mungu akamwambia Musa, Musa, tengeneza nyoka wa shaba muweke juu, halafu waambie watu hao. Na Mungu yani angalia alivyotatua. Hakutoa wale nyoka waliokuwa wanang'ata. Nyoka waliendelea kung'ata, sawa? Walipolalamika hakutoa nyoka, sawa? Waliendelea kung'ata, ila alileta msaada. Ukipata tatizo hili mbadala wake ni huu. Basi Musa akatengeneza nyoka wa shaba kama sanamu yetu hapo, akaweka akatundika pale. Wote walipokuwa wakimtazama walikuwa wanafanya nini? Wanapona. Kila uking'atwa ukienda kumwangalia yule nyoka wa shaba unafanya nini? Unapona. Basi Ikawa hivyo mpaka walipopita baadaye, na yule nyoka walitembea naye na walikuwa wanakaa naye hekaluni siku zote wakikumbuka namna Mungu alivyowaokoa. Sawa jamani? Kwa nini nimesema msalaba ubaki? Usije ukafikiri haya maombi tuliyotoa nyumbani huko hakutakuwa na matatizo. Matatizo yatabaki yale yale. Yaani yale matatizo yanayokusumbua wewe ndio wale nyoka wanaong'ata. Yaani tumesikilizana? Kama umaskini unaolalamika nao, imani za kishirikina, sijui uzinzi na uasherati, wizi, sijui matatizo hayo yataendelea kufanya nini? Kuwepo. Yaani hayo ni kama wale nyoka waliokuwa wakiwang'ata nani? Waisraeli. Sio tumeelewana? Sasa msalaba ukibaki nao ni maana yake umekwenda kumtazama yule nyoka wa shaba. Sawa jamani? Hata ukipata matatizo wale nyoka wataendelea kuang'ata. Hata ukipata matatizo ukimtazama yule nyoka wa shaba utapona. Manake kama huyu Yesu wa msalaba umebaki naye, hata matatizo hayo yakiwepo bado wewe utaweza kupambana nayo. Sawa jamani? Tusiwe kama hao Waisraeli waliosahau wema wa Mungu. Kama mzaburi anavyosema, anaagiza musisahau matendo ya nani? Ya Mungu, msisahau. Kumbukeni matendo mliyoshuhudia leo. Naomba imani hiyo ibaki, mbaki na mshikamano na umoja kama Wakristo wa Katoliki wenye imani thabiti. Sawa jamani? Lakini pia msalaba utakwenda Itenyi, utakwenda baadaye Usuka, utazunguka na kurudi Igwachanya. Sio kwamba kwa vile umepita Gindirimunyu kama utatamani tena kuendelea kukesha kuzungumza na Yesu, karibu mahala pote utakapokuwepo. Sawa jamani? Karibu tena mahali popote pale utakapo kuwepo. Asanteni sana, najua mmechoka, nahitaji kwenda sasa kwenda kupumzika. Asanteni sana na Mungu awabariki.